Basi karibu tena mpenzi mtazamaji katika makala ya Mshawishi. Hii ndio siku ambayo Bwana Yesu ameifanya, ameitenga na kukusudia kwamba mimi na wewe tukutane tena katika makala unayoyapenda zaidi. Hapa ni Hope TV ambapo natazama unapata kuishi. Mimi ni Mwalimu Shaban Brima na ninashukuru Mungu kwamba weekend imeingia kwa uzuri tu na kwa utulivu, na Bwana wetu ametuwezesha kwamba tuonane tena. Hujambo, na hivi ndivyo kazi inavyoanza. Lakini kabla tujazama katika mafundisho, ningependa kwanza kabisa tufanye jambo ambalo lina kusudio la muhimu zaidi, yani kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wa kila jambo. Na Biblia inasema kwamba kwa kila jambo ambalo unalifanya hakikisha kwamba umemtanguliza Mwenyezi Mungu, kisha baadaye mambo mengine yote yatafuata. Kwa hivyo tuombe kabla tujaingia katika makala. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru, wewe ni Mungu mwema, fadhili zako ni za milele. Na vile ambavyo umeleta siku hii njema tunaifurahia, tunaishangilia, tunaipokea, maana umeileta ikiwa na kusudio kwamba watubariki na unatujenga katika imani tulionayo juu yako. Mfalme wetu, tumeingia katika makala na tungependa kuzungumza taarifa na habari ambazo zinahusu utukufu wako na ibada inayoelekezwa kwako. Mfalme wetu, tembea pamoja nasi, Roho Mtakatifu rafiki yetu na mwalimu mwema, asante kwa maana wewe ni mwaminifu na uko miongoni mwetu. Kwa hivyo ni katika jina takatifu la Kristo Yesu tunakushukuru na hata kuamini.
Amina.
Amen, amen. Mpenzi mtazamaji, basi Waswahili wanasema kwamba hamna hamna huwa vile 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 ilivyo. Manake leo ndio siku ambayo Bwana ameitekelezea kusudi kubwa zaidi na kuitenga kwa ajili ya makuu yake. Sasa pamoja nami katika makala leo nina mwalimu ambaye atanisaidia, tutasonga pamoja kuangalia makusudi ya muziki katika ibada zetu. Makusudi ya muziki katika ibada zetu. Kwa hivyo tutakuwa na historia ya muziki na kisha baadaye tutasonga taratibu tu kuangalia umuhimu wa muziki na vile ambavyo umuhimu huo wa muziki unafaa kutusaidia katika ibada zetu. Evangelist Peter Mwaura Githua.
Naam.
Majina kamili hayo.
Nashukuru.
Karibu katika makala baba.
Yako kwenye maandiko.
Unakaa vizuri.
Mwenye hoja ya kupinga ayapinge kimaandiko.
Apinge. Sasa huyo ndiye Evangelist Peter Mwaura Githua ambaye tuko pamoja naye katika makala leo, na ni mwalimu ambaye atatusaidia kuchanganua mambo kadha wa kadha. Yaani hili swala la muziki na ibada limekuwa ni nyeti, ni kuu. Kwa hivyo linahitajika pia kubebwa na ukuu wake na uzito wake. Kwa hivyo kwa sababu hiyo ikabidi nitafute msaada kwa mwalimu na vile vile ni mwinjilisti. Kwa hivyo sasa tutasonga taratibu kufahamu machache kuhusu muziki. Ila kabla tujafanya hivyo, ningependa nikupatie nafasi ili kwamba tupate sauti yako vizuri kwa uzuri tu na majina yako kamili.
Asante.
Naweza kuwa nimeyataja lakini naweza kuwa nimetamka visivyo, unajua tena.
Safi.
Karibu.
Asante, nashukuru mtazamaji wetu. Jina langu ni Mwinjilisti Peter Mwaura Githua. Kwa sababu ya mazingara na masuala ya kiroho niite hivyo. Ni mtu ambaye naamini wokovu na Injili, na ninahubiri pia, nafunza. Napendezwa sana na mambo haya kwa sababu ndio ambayo yamejenga msingi wa maisha yangu na mtazamo wa maisha yangu, na kila jambo ninalolifanya kwa hakika ningependa tu liwe limekubaliana na maandiko, nikikumbuka andiko la Wakolosai 3:23.
Naam.
Neno la Mungu linasema kwamba na kwa mambo yote muyatendayo yatende tu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kana kwamba mnamtendea Mungu lakini sio wanadamu pekee.
Amen. Amen, amen.
Na huo ndio msukumo wangu katika masuala haya yote, na namshukuru Mungu kwa nafasi na fursa nzuri umenipa mwalimu kufika kwenye makala haya.
Asante. Naam.
Naamini kwamba Mungu atatusaidia tu kuweza kuchunguza ukweli na kuweza tu kuimarishana na kujengana kwa hoja hizi zote za ibada zetu na muziki na masuala kama hayo, na niko tayari kabisa kwamba tuweze kushiriki pamoja ufahamu ambao Mungu ametujalia kufikia hapa.
Naam. Amina. Asante mwalimu.
Nashukuru.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Basi huyu ndio Peter Mwaura Githua, evangelist ambaye tuko pamoja naye katika makala, na iwapo ungependa kuwa na nafasi ya kuzungumza pamoja nasi, basi tuma ujumbe wako mfupi kwa nambari 22232 au baadaye nitakupata nafasi ya kupiga simu. Na vile vile iwapo unatutizama kutoka sehemu yoyote ulipo, tufahamishe kupitia njia zetu zote za Mitandao ya kijamii, yani Facebook page yetu ni Hope TV Kenya, unaweza kututafuta pale. Twitter yetu ni Twitter handle ni, yani unaweka ile alama ya kikonga kisha baadaye unaandika HopeTV_KE na utazungumza pamoja nasi. Kwa hivyo muda usio mrefu utakupata nafasi ya kusoma jumbe zetu, lakini kwa sasa ningependa tulizamia jambo hili ambalo tumeliweka mbele yetu. Ni bonge la swala, kwa hivyo ningependa tushuke taratibu ili kufahamu ukweli unaohusu muziki katika ibada zetu. Sasa tuanze na taarifa za kujitambulisha moja kwa moja kutoka mashinani mwa muziki. Kwa kwanza tu tuulizane na mtazamaji wangu kwamba muziki ni nini. Unajua tena. Tunapozungumza muziki, najua kwamba tunafahamu muziki ni nini, lakini tuanze kwa yale maana au ile maana ambayo imetolewa kabisa katika vitabu au katika ufafanuzi wake neno muziki.
Muziki waweza kufafanuliwa kwa mitazamo mbalimbali mingi kabisa kulingana na watu wanakoishi na watu katika kila tabaka na kila kabila na katika mwenendo wao wana jinsi ya kuelezea muziki ni nini.
Naam.
Lakini kwa minajili ya makala haya niseme tu kwamba muziki labda ni kuleta pamoja maneno na kuyatunga yakaingia kwenye sauti ambayo ina taratibu fulani na labda sasa kwa sababu ya kizazi cha leo huwezi kukosa kusema kwamba pia yakawekwa na kupigiwa ala fulani fulani hivi.
Na mdundo wa aina fulani.
Basi huo utahitimu kuwa ndio muziki kwa leo. Lakini kwa asili ya muziki utakuta kwamba labda hata hakukuwa na ala zozote za kupiga muziki zamani zile kabisa. Muziki ulipokuwa unaanza kusemekana kwamba kuna sauti za pendeza masikioni na zikielekezwa hivyo, basi utakuta ala zimekuja kuingia kwenye muziki baadaye tu.
Naam.
Lakini mwanzo kabisa hamkuwa na ala zozote, lakini ulikuwa bado ni muziki ambao ulihitimu katika kizazi kile kuwa muziki
Ni muziki ule. Na vile vile kuna miziki ambayo haijatiwa nakshi hizi za vyombo na kadhalika, lakini bado ni muziki.
kabisa.
Kwa hivyo ni jambo ambalo tunafaa tulizamie, na tunalizamia kwa msingi wa kwanza kutazama chanzo cha muziki.
Kabisa kabisa.
Basi umesema kwamba kuna kipindi ambacho mwanzo kabisa sehemu fulani huko mbele tu, yani kabla hatujakuwepo, kulipokuwa na muziki ambao labda ulikuwa una ala au una chochote. Chanzo cha muziki ni wapi?
Swali ngumu kabisa, lakini Mwenyezi Mungu atatusaidia tu kutafakari kujibu swali hilo.
Tunaweza kulijibu, tunaweza jaribu.
Na kwa hakika tuseme kwamba kwa sababu sisi ni watu ambao tunakuja kutokana na background ya kwamba sisi tuna imani fulani, tunasisitiza mwelekeo fulani wa maisha na mtizamo fulani wa mambo.
Naam. Naam.
Basi sisi tungependa kuongozwa na neno la Mungu ambayo ndiyo Biblia, ambayo tunaiamini kwamba ina habari zote kikamilifu kuhusu mambo yote.
Naam.
Na kwa hivyo kwa mtizamo wangu na kwa sababu ya muktadha wa masuala haya, niseme kwamba kwangu mimi nitasoma Biblia kwenye kitabu labda cha Mwanzo, nianzie aya ya 26 nizame hadi ya 31, na nitakuomba labda ufurulize kusoma hizo aya ili kutoka hapo tuone kana kwamba tunaweza kupata hekima fulani itakayotuelekeza kujua asili halisi ya mziki ni ipi.
Naam. Naam. Mpenzi mtazamaji, basi hivi ndivyo tunavyozama katika makala ya Mshawishi leo. Mimi ni Mwalimu Shaban Brima, na pamoja nami katika makala niko na mwalimu. Leo imegeuka kidogo tu, tumechukua mtizamo wa kuhimizana na kuelimishana kwa jinsi ambayo inafaa, kwa sababu ni vizuri tuyafanye mambo haya kwa njia ambayo inafaa.
Kabisa.
Kwa hivyo tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 16, aya 26 mpaka 31.
Kabisa. 26 31. Naam.
Naomba kusoma katika jina la Bwana. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba, mwanamume na mwanamke akawaumba. Mungu akawabariki, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai ambacho kinakwenda juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi, nimewapatia vile vile, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu ndani yake, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Aya 30. Kila ndege wa angani na kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Sasa 31 inasema, Mungu akaona kwamba kila alichokifanya, Mungu akaona kila alichokifanya, Na tazama ni chema sana. Kisha baadaye Biblia inamaliza kwa kusema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Kawa jioni, kawa asubuhi. Mtazamaji wetu, wewe ambaye unapendezwa na neno la Mungu, hata kulisoma tu hivyo hilo neno, unaweza kuanza kuona umaridadi na ubora na uzuri na asili ya tunakotoka na labda tunakoenda.
Amen. Naam. Kabisa.
Mungu mwenyewe ndiye anatupa, ama hiyo Mwanzo moja ni kama tu muktasari tu wa kazi kubwa kabisa ya maumbile ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Lakini mimi kile ambacho ninakitafuta hapo ni kutafuta hekima ya kujua asili ya mambo tunayoyafanya ni ipi.
Naam.
Mungu anasema hapo kwamba na tumuumbe mwanadamu kwa mfano na kwa sura yetu, na wakamuumba.
Na kwa sura.
Kisha akapewa na idhini ya kuendeleza mambo fulani, kutawala, akapewa mpaka vyakula, akapewa idhini kula vyakula vya aina hii na hii na hii na hii.
Naam.
Na 31 Mungu anasema kwamba na Mungu alipoketi baadaye akatulia tu, akajihoji na akaangalia, na napendezwa na Mungu kwa sababu ananihimiza sana.
Akatizama.
Akajipiga tu, akasema ndio hiyo sasa mwalimu.
Akajipiga, Waswahili wanasema akajipiga pambaja. Akajifariji mwenyewe.
Akajifariji mwenyewe akasema kwa hakika kila kitu nilichokifanya ama tulichokifanya ni chema sana.
Ni kizuri sana. Naam.
Na hiyo yanileta kwenye hekima ambayo ningependa niilete kwenye masuala haya, kwamba mwanadamu alipoumbwa na Mungu, aliumbwa na akawekwa ndani yake asili ya Mungu.
Naam. Naam.
Na hiyo asili ya Mungu ina wema wote. Maana Mungu hangesema ni chema ikiwa hana wema.
Naam.
Lazima kwanza kulikuwa na wema ndani yake, akaudhihirisha katika uumbaji, akauona huo wema, akajipiga pabanja kama ulivyosema, akasema tazama ni chema sana.
Alafu akaupeana. Wow. Wow.
Na mwanadamu, Mungu pia anasema kwamba akambarikia. Hilo neno kubariki kwangu mimi naliona kwamba ni Mungu aliweka na utajiri wenye akaweka kama kijito chemichemi na asili yake ndani ya mwanadamu, ambayo kwamba ikiwa basi ni utunzi wa maneno yenye wema, yatakuwa yanatoka kwa Mungu, yana asili ya Mungu.
Naam.
Na kwa sababu muziki ambao tungependa kuzungumzia ni muziki ambao ni wa kumwelekea huyo Mungu mwenye wema wote, basi asili ya muziki huu hata sio sisi wanadamu. Sisi tunaweza tukatafuta vitabu tukasema, oh, historia yatuambia kwamba muziki ulianzia kule Roma, ulikuwa unaitwa hivi. Hapana. Kwa mtizamo wa maandiko, muziki asili yake ni Mungu na ameuweka ndani ya mwanadamu.
Wow. Sasa mwalimu, unajua umezungumza ukanitia moyo, ukanipatia ile inaitwa shime, kujaribu kuangalia taswira kubwa ya muziki. Umesema kwamba Mungu alipoumba mwanadamu alisema vitu vyote ni vizuri. Ina maana kitu ambacho mwanadamu katika wakati huo anavoumbwa sasa, chochote ambacho anakifanya mwanadamu asili yake ni Mungu, kwa sababu yani alitokana na Mungu.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Unajua yeye ni pumzi ya Mungu.
Kabisa.
Kwa hivyo kila kitu alichokuwa anakifanya wakati ule katika baada ya kuumbwa tu kilihitimu kwamba kimetokana na Mungu.
Kilihitimu na kikakubalika na Mungu.
Sasa Zefania, maandiko yanazungumza katika Zefania 3:17.
Naam. Aha.
Andiko, yani nimechochewa sana na hii taarifa ili kwamba uone muziki kumbe historia yake ni ndefu kwa mujibu wa maandiko.
Kwa mujibu wa kabisa.
Nasema Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa kufurahia kukubwa. Atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba basi.
Ha.
Sasa kumbe Mungu ni mwimbaji. Kwa hivyo kabla mwanadamu hajakuwepo, yeye aliumba mwanadamu, alikuwa na muziki ndani yake, alikuwa ni mwimbaji.
Mungu ni mwimbaji basi. Yes. Nyimbo zote njema
Asili yake ni Mungu.
zake hazikuhitaji ala zozote.
Tazamaji, hii bonge yani hii nzuri inapendeza sana hii. Hii nzuri inapendeza. Kwa hivyo Mungu
Asili ya Mungu. Katika asili ya mambo yote mema ya Mungu, mojawapo ya mambo mema tunayoweza kuyatoa kwa Mungu na tukajivunia leo ni utunzi na uimbaji wa nyimbo zenye kumwendea yeye.
ni kwamba ni mwimbaji, maana ni Mungu wa utukufu.
Zatoka kwake, twamrejeshea tu.
Wow.
Twakubali kwamba kwa hakika kazi kubwa umeifanya ndani yetu, na umaridadi huu wote, urembo huu wote, tazama utazame.
Naam.
Na Mungu akishapendezwa nasi, waona kwamba Mungu anasema kwamba atakushangilia.
Yaani inaleta raha sana.
Inaleta raha sana.
Sasa kama ni hivi ndivyo ilivyo, kama huu muziki umetokana na Mungu, Maanake ndiye mwenye asili ya muziki.
Naam.
Yana miziki nyingine ambayo haihitaji Mwenyezi Mungu au si ya kidini, tunaweza kuifanya, tunaweza kuiweka katika nafasi gani au mizani gani? Imetokana na Mungu vile vile au?
Hapo sasa itatubidi tutazame jinsi mwanadamu ameelekeza shughuli zake na Mungu tangu mwanzo.
Naam.
Na Biblia inaniambia kwamba Mungu aliwatembelea pale, wakawa na ushirika na wakafurahi, na hakukuwa na hitirafu yoyote, hakukuwa na kitu kibaya hadi mwanadamu alipoasi, alipoingia kwenye kutomtii Mungu kwa maagizo aliyopewa.
Aha.
Kule kutotii Mungu kulipoingia, basi kulileta na hitilafu fulani kwenye moyo wa mwanadamu.
Naam.
Mungu hakubadilika na hakuna hitilafu iliyoingia kwa Mungu. Hitilafu ilimuingia mwanadamu kwa sababu sasa kuliingia na uharibifu moyoni mwake.
Na muziki ndani ya Mungu bado ulikuwa swafi.
Muziki baada ya Mungu ni safi wa kubalika. Lakini sasa mwanadamu alipomwasi Mungu, uharibifu ulipoingia ndani ya moyo wa mwanadamu, sasa mwanadamu akaanza kuegemea masuala yasiyokuwa yanaelekezwa na Mungu, akaanza kujitawala.
Yani kwa Kiingereza tu
Aha.
mwanadamu aliingizwa kitu inaitwa corrupt.
Corruption.
So alipokuwa corrupt
Virus fulani iliingia,
ikachafua. Kwa hivyo sasa kile kilichokuwa ndani ya mwanadamu hakikuondoka, kilikuwepo lakini kikachafuka.
kachafua kabisa, kikaharibiwa.
Kwa hiyo sasa hapo ndo tunataka tuzungumzie sasa ule uchafuzi sasa, na vile uchafuzi ule uliathiri mziki ndani ya mwanadamu na mgawanyiko.
Naam, naam, naam. Kabisa. Kabisa. Na sio tu muziki ambao uliathiriwa,
Mambo mengi tu, lakini leo tunazungumzia muziki.
hata kutenganishwa na Mungu kwenyewe
Ila leo tunazungumzia habari za muziki.
kwa sababu ya hili swala.
Kula, kutembea, kuzungumza, muziki, kufanya kazi, vyote viliharibiwa, vilichafuliwa.
Kabisa. Viliharibiwa kabisa.
Lakini tumedondoa tu kwa kiduchu kadogo, sehemu ndogo tuizungumzie kwa maana inahusu ibada kwa leo.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo tuenda katika habari hizo.
Habari hizo basi ni vizuri na tutazame, ikiwa basi mwanadamu alianguka na mziki ukaingiwa na uharibifu, na uharibifu huu sasa kwa kizazi cha leo utakuta kwamba kwa kiasi cha haja tu utunzi na uimbaji wa miziki ambayo unaiona kwa hakika ukiichunguza haimletei Mungu zile sifa za Mungu. Asilimia tuseme labda asilimia kwa mtazamo wangu labda 80 ya muziki unaotungwa leo duniani ni muziki ambao una uharibifu.
Hata na ule ambao unataja jina la Yesu.
Hata na ule ambao huenda unawekwa jina la Yesu ndani kuna uharibifu,
Na kutajwa Mungu.
na kutajwa Mungu kuna uharibifu. Lakini Mungu hajatuacha katika uharibifu. Mungu amekuja kwenye uharibifu wetu na akalete suluhisho. Utukufu wake ulipoondoka, yeye Mungu lazima aliona vibaya, alihuzunika.
Naam.
Jambo hilo lilimuumiza. Maana yeye alimuumba mwanadamu wawe na attachment, wawe na uhusiano. Sasa ule uhusiano ulipoharibika, Mungu kiasi pia, kwa sababu alitenda kazi njema, aliathirika na akaona kwamba si kuumba mwanadamu aenende kwa mtindo huu. Na hata hizi nyimbo ambazo sasa zimeimbwa zimepotoka kabisa. Mungu akaleta suluhisho, na suluhisho hilo tunalipata kwenye wokovu. Utukufu wa Mungu hurejeshwa kwetu tunapo upokea wokovu, neema yake katika Kristo Yesu ndani ya maisha yetu. Hapo ndipo na utukufu wa Mungu unarejeshwa kwetu. Maana Biblia inasema kwamba na wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Naam.
Warumi
Warumi 3:23.
3:23.
Hata tusisome maana ni andiko ambalo linafahamika.
Kabisa.
Warumi 3:23.
Yes.
Mpenzi mtazamaji, hivi ndivyo mambo yanavyokuwa katika habari za Mshawishi leo. Tumekwenda katika mtizamo tofauti kabisa na chombo kimeshika kasi. Kwa hivyo hatutaki kupunguza makali wala kukorofisha nahodha wa makala. Kwa hivyo tumpatie nafasi Kristo Yesu azungumze pamoja nasi. Mwalimu amesema kwamba Mungu alirejesha ule utukufu kwa wanadamu kupitia kwa wokovu.
Kabisa.
Sasa ile damu yake iliyomwagika msalabani ikawa ndio chanzo. Sasa nyimbo za kiungu sasa zinastahili kuwa nyimbo za aina gani? Au nyimbo za ibada ya kiroho, yani kumwabudu Mungu, zinafaa kuwa nyimbo za aina gani?
Kwa mtizamo huo
Naam.
itakubalika kabisa na mtu yeyote ambaye ni wa kiroho kwamba kabisa lazima kwanza mwenye kuzitunga nyimbo za ibada za kiroho, sitaki kuziita nyimbo za kidini maana singependa kuchukua mtazamo huo, niziite za kiroho
Naam. Naam. Naam.
Za ibada na sifa vile vile.
na za ibada na sifa kwa Mwenyezi Mungu. Huyo mtu lazima Mungu kwanza awe amefanya kazi ndani yake, ndio na utunzi wake uhitimu kukubalika kwamba ni wimbo wa kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Umwelekee. Naam.
Na ndio hiyo kazi kubwa ambayo Yesu Kristo alimwaga damu yake msalabani. Na hiyo kazi ya msalaba kwa jumla tukiiamini na tukiikubali, neno linasema kwamba tunapokea kipawa, tunapewa kipawa, zawadi inaitwa wokovu.
Naam. Naam. Wow.
Tukisha upokea wokovu, Mungu ananiambia katika Zaburi 103,
Naam. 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 Kama naweza isoma.
unaweza isoma tuone ni kazi ipi ambaye Mungu anaifanya kuhusiana na uharibifu wetu. Na Zaburi ya 103
Zaburi 103. Mpenzi mtazamaji, basi hivi ndivyo inavyokuwa.
aya ya 12.
Aya 12 nipo mwalimu.
Aha. Soma.
Aya 12. Maandiko yanasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoziweka dhambi zetu mbali na sisi.
Kipimo hicho. Wajua Mungu ametupia kipimo hicho. Yeye yako katika, yeye hana vipimo. Vipimo hivyo yeye sio vya kwake.
Yuko nje ya vipimo.
Yuko nje ya vipimo. Lakini sisi kwa sababu ndio tunaweza kutambua magharibi na mawazo yetu, kwa sababu ya upungufu wa mawazo yetu lazima atuzungumzie na atupatie jambo la kuangalia ambalo tutaliona tuseme kwa hakika.
Vipimo anaviona na sisi. Na kutoka iko mbali gani kutoka mashariki?
Sasa kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, tukija kwa Yesu Kristo, tukishapokea wokovu, hivyo ndivyo uharibifu wetu unavyoondolewa kwetu na kutenganishwa na sisi, na tunarejeshewa sasa, tunapewa utukufu wa Yesu Kristo ambao unatulia ndani yetu.
Ilivyo mbali na magharibi. Unavotengwa na sisi.
Kwa hivyo ule uharibifu unakuwa hauonekani tena ndani yetu, tunarejeshewa ule utukufu wa mwanzo, na sasa mambo yetu yote kuanzia hiyo hatua yanahitimu kabisa, ikiwa kwa kweli tunamfuata Yesu Kristo kwa hatua zake za kikweli, yanahitimu kama ni nyimbo zikitungwa sasa na huyu mtu, zitahitimu sasa kukubalika kama nyimbo za kiroho, nyimbo za ibada.
Naam. Sasa hapo ukiwa hapo hapo, Waswahili wanasema mwiba uchome yako ndiko utokeako.
Ndiko tokea yako.
Sasa ukizungumza hivyo unanikumbusha tena swala lingine.
Aha.
Kuna waimbaji ambao wanajulikana hata si Wakristo yani, unajua ni waimbaji tu wazuri tu, wana vocal range zao ni nzuri, wanajua muziki, wameimba nyimbo nyingi sana za burudani ambazo tumezitenga tukasema ni secular songs, na tunawajua kwa majina yao bila kuwataja, lakini kati kati tu ya nyimbo zao nyingi wamechomoa kama zaburi fulani hivi au tenzi fulani hivi, wakaimba ile tenzi.
Kabisa.
Unaniona eh? Wakaimba ile tenzi na wakaimba na ustadi mkubwa ile tenzi. Ukisikiza unasikia ni wimbo ambao umeimba vizuri sana, lakini mwenyewe ni wa dini nyingine au yani haikuwa karibu na Yesu kabisa. Unaelewa? Ni mburudishaji wa ulimwenguni.
Mtumbuizaji
Wimbo huu tuweke katika ni mtumbuizaji na anajulikana.
kabisa.
Wimbo huu tuweke katika mizani gani?
Sitakuwa na shida na wimbo.
Naam.
Awe aliyeuimba nitaukubali sana ikiwa mwenye kuuimba kwa hakika atakuwa kwenye utukufu ufaao. Lakini ikiwa atatokea mtu, aweza kuwa ndugu yangu, aweza kuwa mtu wa kwangu, akaimba tu wimbo ama akaimba zaburi na ni maandiko, hiyo zaburi haina shida, maana zaburi haigeuki, ni maandiko, ni neno la Mungu kwa kweli kabisa. Kwa hivyo mimi nakubali zaburi, lakini nitamshauri huyu mtu ambaye anaimba kwamba yafaa apokee faida kubwa zaidi kwa kumjia Yesu Kristo sasa kwa upole na kwa kukubali tu ya kwamba ako katika utukufu ambao sio wa ibada za Mungu, sio wa kumwendea Mungu.
Kabisa.
Lakini ni vyema pia kwake, kwa sababu imani kwa mwanadamu haiji kwa siku moja. Hata mimi na wewe hatukuokoka kwa siku moja. Ilibidi kuwe na maneno yanasemwa leo, hizo nyimbo zikaimbwa kwetu, tukaziimba hata sisi. Wakati huo haikuwa na maana kwetu, lakini waona sasa tulipokubali wokovu, zile nyimbo sasa zikawa ndani yetu, zikaleta na uhai, zikaleta sasa, zikawa na maana kubwa.
Zikawa na maana kubwa.
Kwa hivyo yeye kasoro tu ni kwamba yeye hajakubali kuondolewa kwenye tope la uharibifu, lakini maneno hayo anatumia hayawezi kukataliwa.
Amen.
Ukumbuke kwenye maandiko kuna mahali neno linasema ya kwamba, siwezi kumbuka hasa ninakiri ni wapi, lakini kujaribiwa kwa Yesu Kristo anapojaribiwa pale na shetani ni Mathayo 4.
Mathayo 4.
Asante mwalimu, utasoma hapo uone ya kwamba anapomjaribu shetani, Bwana wetu Yesu Kristo huyu
Mathayo 4. Mathayo 4.
Shetani anapomjaribu Yesu Kristo, kuna maneno ambayo ananukuu ambayo ni maandiko.
Mathayo.
Kiyapata soma tafadhali.
Kuanzia tu kwenyewe.
Aha.
Nasema kisha Yesu alipandishwa na Roho wa Bwana nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Aha.
Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwishowe akaona njaa.
Naam.
Mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa, huu sasa ni mjaribu.
Huu ni mjaribu sasa.
Anamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate.
Naam, endelea.
Alafu Yesu akazungumza akamwambia, naye akamjibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate pekee, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu.
Akamchukua mpaka mji. Aha. Sasa msikie huyo ibilisi, mjaribu huyo, anavyonukuu neno la Mungu akimtega Yesu Kristo, akimjaribu.
Naam. Akamwambia, ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa
Kwa sababu gani? Ngoja mwalimu. Imeandikwa wapi?
kwa Biblia, kwa maandiko matakatifu kwamba ni shetani Ibilisi mjaribuye
Na ni nani ananukuu? Na unajua yeye hana nafasi kabisa kamwe ya kurejea katika utukufu.
katika kazi hii.
Yeye mambo yake yako sealed.
Hakuna siku atawairejea
Hamna siku atarejea. Lakini mimi na wewe tuna nafasi ya kurejea. Lakini ananukuu maandiko, na huwezi kusema leo kwamba haya maandiko kwa sababu ni yeye alinukuu hayatakuwa
maandiko alilolinukuu hayatakuwa ya Mungu. Kwanza amesema jitupe, maana imeandikwa, hata kuagizia malaika zake.
jitupe, maana imeandikwa. Sasa waona, yeye ananukuu maneno ya Biblia na ni kweli ni maneno ya Biblia na tunayahubiri, lakini yeye kwa habari za utukufu ule ambao tunazungumzia hayupo.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Huo hayupo kabisa, wala anatumaini lolote.
Sasa na je, vipi sisi ambao tuna nafasi ya kurejea kwenye utukufu?
Wow, wow.
Basi tukirejea sisi kwenye utukufu, basi tunakubalika.
Yale maneno yanakuwa na maana zaidi, ule wimbo unakuwa una maana zaidi.
Yale maneno unapata uhai mwanzo. Maana wimbo una athari kubwa sana kwenye maisha ya mwenye kuimba na mwenye kusikiza.
Yaani nikiacha kukushika hapo, huenda likaondoka hili.
Naam.
Wimbo una athari kubwa sana.
Kabisa.
Athari za wimbo basi.
Kabisa.
Tuzungumze athari za wimbo kwa sababu ya vile kwa faida ya muda. Tuzungumze athari za wimbo katika ibada zetu, athari za nyimbo katika ibada zetu.
Naam. Kwanza yes, naam.
Kwa mwenye kuuimba na mwenye kuusikiliza.
Na mwenye kusikiliza. Wajua wimbo ukiuangalia kwa mtizamo wa neno la Mungu lile tunalolisema, maneno ya wimbo ni maneno yaliyo na uhai. Mungu yu hai na hatuwezi kumletea wimbo wa maneno yaliyokufa, yasiyo na uhai. Kwa hivyo utunzi huu wetu wa maneno yetu hata bila ala zozote zile yana uhai unaomwelekea mwenye yale maneno yanaposikika kwenye masikio, na si masikio tu haya. Sisi ujue tuna masikio haya ya kusikia maneno ya nje na tuna masikio mengine ya rohoni ambayo husikia kutoka rohoni.
Na ya rohoni.
Sasa hayo maneno yanaposikilizwa na roho zetu yanasisimua na hisia ambazo zinaturejesha katika unyenyekevu sana na kumchungulia Mungu kwa kumuona katika ukuu wake na katika kazi kubwa aliyoifanya kwenye maisha yetu. Na ndipo utakapoona kwamba yale maneno huwafanya watu wengine ambao kwa uhalisi wa rohoni wana roho wa Mungu wanatokwa na machozi. Hajapigwa na mtu,
Lakini anabubujikwa tu na machozi.
wimbo umeimbwa, maneno yameingia kwenye masikio, yamekolea kwenye moyo wake, yamesisimua na hiyo hisia, kwa sababu kuna uhai ndani yake. Na mtu ambaye ana uhai ndani yake anaposisimuliwa hisia zake fulani, atacheka,
Au ataomboleza.
ataomboleza, atalia, atahuzunika.
Au atalia sana. Atahuzunika sana.
Na ndio naona hata nyimbo hizi tunapoziimba, watunzi wa nyimbo hizi, hasa nyimbo za kiroho, kuna wale wametunga nyimbo zenye kuleta msisimuko wa furaha, kwa sababu shughuli yetu tunayoishughulikia kwa wakati huo labda ni shughuli ya kusisimua furaha. Tuseme labda ni ibada kanisani. Na hata hiyo ibada kanisani inaweza kuwa na mchanganyiko wa vipindi na hisia fulani fulani. Utakuta kwamba kuna mtu ambaye amelemewa sana
Hali zimemsumbua kabisa.
na hali, lakini wimbo ulipo Pigwa kwa sababu una maneno yenye uhai yatokayo kwa Mungu. Akatulia, akapata huduma ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yake. Mtu mwingine akapona tu. Wacha hii kupona ya siku hizi ya kulazimishwa. Kuna uhalisi fulani ambao unaletwa na maneno na unaponya. Na huhitaji kumfanyia mtu sarakasi yoyote. Unahitaji tu kuwa katika roho anayefaa.
Mpenzi mtazamaji, naomba unisamehe. Maanake ukisikia kupona kwa siku hizi si kwamba kuna kupona kwa zamani, yani zote. Waswahili wanasema yani dunia ina mambo mengi sana. Dunia ni mti mkavu, ukiegemea utadondoka. Wanasema kwamba kuna uponyaji wa siku hizi. Tuendelee.
Nina kidogo tu.
Najua kwamba nakuamini na kuelewa.
Ni utukufu tu.
Ila nataka mtazamaji pia aelewe kwamba
kwa hivyo na mimi sisemi si uponyaji. Ikiwa kwa kweli watu huponya kwa njia hiyo. Lakini kuna uponyaji ambao mimi ninauona ambao unafaa kuwa ndio uponyaji halisi. Na huu uponyaji waweza kuletwa hata na muziki.
Kabisa.
Maana sisi ni viumbe vilivyo hai. Na maneno yanatiwa uhai na Mungu. Na tumeliamini neno lake.
Kabisa.
Amelitia uhai, limeingia, limevuruga system yetu.
nafsi na hisia na mambo yote.
Sisi tumepona.
Naam. Naam.
Na ndio maana hata Mungu anasema kwamba na hebu na walio wanyonge wasiseme tena wana unyonge.
Waseme wako na nguvu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uzito na uhai wa maneno.
Naam.
Sasa utunzi huo wa nyimbo hizo, na ningependa pia labda tusaidiwe na maandiko, maana sauti hizo ni sauti za kibinadamu.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kuna umaridadi katika sauti ya mwanadamu.
Wow.
Na ni Mungu hupeana vipawa vya kufanya mambo fulani kutumia sauti zetu. Kwa hivyo kuna watu wamepewa vipawa kabisa vya kutuelekeza katika kuimba.
Naam.
Na hata unaweza kuwa wewe huimbi. Yeye amesimama pale kwa sababu ako katika roho ambaye anafaa. Wewe uko katika roho ambaye anafaa. Mazingira yameandalika vizuri. Roho Mtakatifu anatawala. Nyinyi wawili. Kutatokea na huduma ambayo ni ya kustaajabisha.
Naam.
Na mwenye kuipokea ni aliye na uhai wa mwenye kupeana huo uhai kupitia yale maneno.
Wow, wow.
Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi 8 mstari wa 2.
Zaburi 8 sio?
Zaburi ya 8 mstari wa 2.
Mpenzi mtazamaji, acha niifikie ile Zaburi ya 8 aya ya 2 sio?
Soma tusikie.
Maandiko yanasema, vinywani wa watoto wachanga na wanyonyao ameiweka misingi ya nguvu, kwa sababu yao wanaoshindana nawe uwakomeshe adui na mijilipiza kisasi. Hii inapendeza sana. Ngoja nirudie tena. Vinywani mwa watoto wachanga na vinywani mwa wao wanyonyao ameiweka misingi ya nguvu, kwa sababu yao washindanao nawe uwakomeshe adui na wajilipizao kisasi.
Haya, nisomee pamoja na Mathayo 21:16.
Mathayo 21. Asante.
Maana Yesu alinukuu hilo neno.
21 eh?
Ya 21 aya 16.
Naam, asante. Wakamwambia, wasikia hawa wasemavyo? Yesu akawaambia, naam, hamkupata kusoma ya kwamba kutoka vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao amewakamilishia sifa?
Watoto wachanga
Na wanyonyao.
na wanyonyao Mungu amewakamilishia sifa. Na sisi kwa praise, he has ordained praises in the mouths of infants and babes.
Kwa Kiingereza ni praise, eh? From infants. Wow.
Sasa ikiwa wale ambao ni infants na babes, kuna sifa fulani ambazo zimewekwa na zinampendeza Mungu, hazina ala yoyote, lakini zinaposikika na Mungu zinamfanya Mungu akubali kwamba hizo ni sifa. Katika kipindi hicho Yesu alikuwa ameshakuwa waponya watu kadhaa, na kukawa na wale mafarisayo na wale watu ambao walikuwa wa kidini wanampinga Yesu, kiasi wakakuwa na hasira ndani yao, kwa sababu kulitokea na watoto ambao waliona yale matendo ya Mungu na wakanyanyuka, hawangeweza kutulia tena, wakapiga hosana, wakapiga kelele za shangwe, wakashangilia. Sasa wale ambao walikuwa ni wakumpinga Yesu kidogo wakawa na kughadhabika ndani yao, na wakaona kwamba jambo hilo halikuwapendeza. Sasa Yesu akawaambia kwamba hapana, maana vinywani mwa watoto kama hao Mungu ameteua sifa na ameziweka sifa vinywani mwao.
Naam. Wow.
Lakini sasa sisi siku hizi kidogo tunaondokea na ule mtazamo wa kwamba maneno ya utunzi wetu lazima yaweze kuleta sifa kwa Mungu.
Wow.
Nyimbo za ibada zinaweza kuwa zinatuhudumia, zinahudumia nafsi zetu, ama zinasisitiza habari za sifa za huyo Mungu wetu.
Wow.
Na naam.
Mambo mawili. Unasema la kwanza zinahudumia mwanadamu.
Zinatuhudumia kabisa.
La pili zinasisitiza sifa au ibada kwa yeye mwenye kutupatia uhai.
Naam. Yes. Kabisa. Na tukisha komaa katika mtazamo huo, basi tutakuwa tumeingia katika mazingara na kuelewa kwamba hasa tunachotafuta sana katika utunzi na uimbaji
Naam.
ni uwepo wa Roho wa Mungu ndani ya mwenye kufanya hizo ibada, na uwepo wa Roho wa Mungu ndani yetu sisi tunayeshiriki na yeye katika hiyo ibada, na uwepo wake kamili yule tunayemwambia haya maneno.
Naam.
Maana ni maneno tu tumeyatunga tukayaweka kwenye mziki.
Kwa hiyo anayeimba, anayesikiza uimbaji na yule anayeimbiwa ambaye ni Mungu, wanafaa wawe wameunganika, mapatano.
Kuna mapatano, lazima kuna sehemu ya mapatano miongoni mwao hao wote, ili wimbo huu uhitimu kukubalika wimbo wa ibada au wimbo wa sifa.
Ili wimbo huu uitwe wimbo wa kiroho, kuitwa wimbo wa ibada au wimbo wa sifa.
Ni wimbo wa kuimbwa kanisani, na ni wimbo ambao ni sehemu na ni kiungo.
Sasa mwalimu, kabla hujamaliza, yani umemaliza tu kwanza.
Ili naam
La muhimu hapa sasa ni kujitathmini tu, ni tujichunguze tu.
kabisa tu, hamna lingine.
Kuna swala ambalo ameketi hapo rafiki yangu mmoja tena miaka ya nyuma kidogo. Nikisema miaka ya nyuma maana vipindi kadha vimepita sasa.
Okay.
Kasema kwamba inafika sehemu ambao waimbaji wale ambao wamekuwa kanisani, viongozi wa ibada na sifa kanisani, waimbe nyimbo za mapenzi, unajua tena. Waimbe nyimbo za mapenzi. Alikuwa ameketi hapo. Lakini unajua sasa mimi hii taarifa sijaishika vizuri, siko mtaalamu sana kwa upande wa muziki kwa mtindo huo. Wewe kama mwalimu sasa, kutoka ulipoketi, from the seat of a teacher, how do you see that? Kwamba wale watu wamejazwa na Roho Mtakatifu sasa wanaweza kuimba nyimbo za mapenzi. Mapenzi manake nyimbo za burudani inaruhusiwa, ni jambo ambalo
Sioni kwa kwangu kwamba nitakubaliana na mtazamo huo, lakini pia sipingi mtazamo wa kwake, maana yeye ana mawazo yake yanayoarifu mtazamo huo.
linawezekana.
Lakini mimi kwa mtazamo wangu ningesisitiza tu kwamba kwa sababu mambo yetu ni ya ibada,
Naam.
tunazungumza habari za ndani sana. Ningependa hebu nisomee neno katika kitabu cha Warumi 12.
Warumi 12 aya ya kwanza.
Kwanza na pili. Nashukuru kwa sababu umegonga ndipo.
Sasa wewe leo nikafanya mambo tofauti kidogo katika makala ya Mshawishi. Unajua tena tunakuwa na johari ya siku na kuna wakati ile andiko nimelifanya kwa johari ya siku na ikawa inapendeza sana.
Naam.
Kwa hivyo nimependezwa.
Nasemaje hizo aya mbili?
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mwenyezi Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo takatifu na iliyo hai, ya kumpendeza Mungu, na ndiyo ibada yenu yenye maana.
Sasa aya pili, ngoja kwanza aya kwanza.
Aya ya pili,
Itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai na ya kumpendeza Mungu.
kwa dhabihu iliyo hai na ya kumpendeza Mungu.
Kwa hivyo tunapojumuika pamoja katika ibada, kila mmoja amekuja akiwa ametoa mwili wake kuwa dhabihu hai takatifu.
Iliyo hai na takatifu. Na takatifu. Maana hiyo ndio ibada ya kumpendeza Mungu.
Maana hiyo ndiyo ibada impendezayo Mungu. Hata hatujaimba. Hapana, hatujaguza mziki, tumeingia tu.
Tumeingia tu.
Hatujasema neno la kufungua mkutano, tumeingia sisi wenyewe. Tulipoingia, tuliingia tukiwa dhabihu.
Wow.
Na hii dhabihu iko hai. Kwa hivyo hata tukiketi tu hivyo, uhai Tunashare uhai.
Wow.
Tunashirikishana kila mmoja na mwenzake uhai. Maana hizi ni dhabihu zilizo hai.
Zilizo hai.
Aya ya pili,
Aya ya pili anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzweni nia zenyu kwa kufanywa upya, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na yanayompendeza na yaliyo na ukamilifu.
wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzweni nini? Nia zenu kwa kufanywa upya, mpate hayo mpendeza. Mimi nitasisitiza kugeuzwa kwa nia zetu, the transformation of our mind, because ni hadi tutakapogeuzwa nia ndipo tutaelewa.
Nia zenyu. Wow.
Kwanza tunaposema ibada tunazungumzia nini?
Ibada
Ibada tunapoizungumza inafaa kusisitiza maswala yapi?
ni bonge la swali, na ningependa mtazamaji wewe mwenyewe utafakari. Maanake wakati mwingine ufika sehemu inakuwa hata mwalimu mwenyewe hana jibu, inabidi waende nyumbani wakafanye nitoa homework. Kwa hivyo nimekuachia hilo kama swala la ziada. Sina cha ziada mpenzi mtazamaji, makala ya Mshawishi yanafika kikomo kwa mtindo huo na kwa namna hiyo.
Asante.
Kwa sababu ya vile muda umekonda na nafasi Mwenyezi Mungu ametupatia tumeitumia vile ambavyo alikuwa amekusudia na tumefika mwisho. Ningependa niombe radhi kwamba hatujaweza kusoma jumbe fupi kwa sababu ya masuala ya mitambo hapa hapa na pale na nini, lakini na kuahidi kwamba wakati mwingine mambo hayo yatashughulikiwa kwa njia inayofaa. Ila kwa sasa ningependa niombe pamoja nawe mpenzi mtazamaji ambaye umekuwepo na sintofahamu mambo ambayo yanaweza kuwa yanakusumbua, ili kwamba Mwenyezi Mungu apate kuingilia katika hali zako zote. Tuombe kabla tujakamilisha makala. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji. Asante kwa Roho wako Mtakatifu na vile unavyonena kinabii katika maisha ya huyu ndugu, ya huyu dada, huyu mama, ya huyu mzee. Asante kwa maisha yao Bwana. Asante kwa kuponya wale ambao mioyo yao inauma, mioyo yao imefarakanika kwa sababu ya matatizo na fadhaa za ulimwengu. Ninaomba mfalme wetu na Mungu wetu wa amani, ponya familia zao ambao wanaomboleza ndani ya familia zao. Wapatie nguvu mfalme wetu ambao wanapitia hali ngumu na changamoto. Asante kwa ule kaka ambaye umemrejesha, alikuwa ameondoka katika utukufu wako na kukuabudu kwako katika nyimbo, lakini leo umezungumza na yeye na nakurejelea. Ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Jina lako litukuzwe na jina lako lipate sifa leo na hata milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Asante kakaangu kwa kuja katika makala na kwa kufafanua kwa mtindo huu vile Bwana ametuwezesha.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru. Twashukuru sana.
Sina cha ziada isipokuwa kukutakia rehema na amani ya Mwenyezi Mungu ambapo unakwenda, na majaliwa wakati mwingine.
Naam.
Kuna sehemu ambayo umefungua kwamba ibada ni nini, naamini Mungu kwamba atatuwezesha.
Tutajaliwa tu.
Basi mpenzi mtazamaji, naondoka, ila siwezi ondoka kabla sijakutakia pia weekend njema na kupendeza, na kuwashukuru wote ambao wamehusika katika kuyakamilisha makala haya, akiwemo mthamini mkubwa zaidi wa makala yenyewe CITAM, ambayo ni Christ is the Answer Ministries. Ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo wametupatia ili kwamba kufanya kazi hii ndani ya Hope TV ambapo unatazama unapata kuishi. Mimi ni Mwalimu Shaban Brima, makala yamekuwa ni Mshawishi, na pamoja nami upande wa pili wa kamera nimekuwa na Henry Mutavi super producer, na vile vile nimekuwa na Kadibe Omwega. Usiku mwema na weekendi njema ya